Cha elimu ya biashara CBE Mbeya kinawakaribisha wananchi wote katika matembezi ya hisani kwa lengo la kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike. Matembezi yatafanyika tarehe 4 mwezi wa 6 2022 kuanzia chuoni katika makutano ya barabara ya Chunya na Karume kuanzia saa 12 asubuhi na kuishia Iganzo katika majengo mapya ya chuo. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera. Vifurushi vya kuchangia ujenzi huo ni VVIP shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000, makundi shilingi 80,000 na kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756516771 au 0757909012 na 0766145644. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina naitwa Dr. Peter Daniel Manyasi, ni daktari niliyeko mafunzoni hapo hospitali ya kanda ya Mbeya. Nimehitimu Muhimbili mwaka jana na sasa niko kwenye mafunzo yangu ya utarajali maarufu anasema ni intern doctor. Kwa kawaida mwanadamu lazima awe na meno. Meno yanamsaidia katika shughuli mbalimbali ikiwemo utafunaji, kuongea na hata mwonekano. Na obviously unaweza katika umri wako umeshakutana na mtu ambaye ni kibogoyo. Swala muonekano wa athari inakuwa ni kama changamoto kwake. Muonekano wa sura yake unakuwa unabadilika. Sio hayo tu, mtu asiyekuwa na meno obviously anapata changamoto katika utafunaji wa chakula. Lakini ili hayo meno yadumu, yani kama meno kama sehemu ya mwili wa mwanadamu yanakuwa na yenyewe na changamoto zake. Kuna changamoto za meno kuoza, au mtu akawa anasikia labda kama ganzi ganzi. Zote hizo ni changamoto zinazoyapata meno ya mwanadamu. Lakini kubwa kabisa hadi mtu anafikia katika kuja kufikia katika madhara hayo ya meno kutoboka, kubwa kabisa huwa inachangiwa na usafi wa kinywa. Mtu anakuwa haswaki, hasafishi meno yake vizuri au kwa usahihi, na hiyo inapelekea mabaki ya chakula, sababu mdomoni kuna bakteria mbalimbali, na mojawapo huwa wanatumia yale mabaki ya chakula kujipatia riziki zao, na moja ya wanapokuwa wanatumia yale mabaki ya chakula kuzalisha acid ambayo inapelekea meno kuanza kufanya nini? Inaanza kumomonyoa jino na mwishowe jino linatoboka kabisa. Sasa ili kuzuia hiyo changamoto inatakiwa mtu anapomaliza kula au anafanya usafi ili kuondoa yale mabaki ya chakula, kuzuia wale bakteria kuzalisha asidi inayotokana na yale mabaki ya chakula. Sehemu kubwa ya vyakula vinavyosababisha vinavyokuja kuleta athari hadi bakteria wanazalisha asidi ni vyakula vyenye wingi wa sukari. Vyakula vyenye sukari vinasababisha bakteria aweze kuzalisha hizo asidi ambazo zinamomonyoa meno. Tuangalie mfano kama vyakula biskuti, pipi, soda, hata vyakula tunavyotumia vya wanga hivi kina ugali, na vinaweza kawa japo nakuwa labda na content ndogo ya sukari, lakini kwa kuwa nayo na wenyewe wanaingia kwenye hilo kundi. Kwa hiyo tuangalie vyakula vya wanga, hiyo ndio grupu zima ambayo inapelekea bakteria kuzalisha hiyo acid. Ni kweli, lakini shida kubwa inayotokea pale ni meno lazima inakuwa na content kubwa ya nini? Ya fluoride, na inasababisha meno kuwa na rangi rangi, lakini hiyo shida haisababishi jino kufanya nini? Kuoza. Ni shida tu ya kimuonekano. Maeneo kama hayo tumeshuhudia hapa nchini kwetu, maeneo kama ya Singida, Shinyanga, Arusha wamekuwa wakipatwa na hiyo changamoto. Na hiyo tu ni kwa sababu kwamba maeneo yale ardhi yao kunakuwa na miamba yenye fluoride kwa wingi. Kwa hiyo unapokuwa wanachota yale maji wanapokunywa, inapelekea yale meno kuwa kama yameungua ungua, lakini yale meno huwa hayajaoza.
Jino linapokuwa linaoza, linapokuwa limeoza huwa linakuwa linatoboka kabisa. Lakini pamoja na hayo, sio kwamba hayo maeneo hawapati changamoto za meno kufanya nini? Za meno kuoza, wanapata. So long as kwamba mtu husika hata kuwa serious na usafishaji wake wa meno, atasababisha meno yake kufanya nini? Kuoza. So long as kama anatumia vyakula vyenye sukari sukari, bakteria walioko mdomoni wataferment ile sugar, ile sukari, na watazalisha asidi ambayo itaanza kumomonyoa lile nini? Lile jino. Lakini yale maeneo, kinachowasumbua sasa watu ni ule muonekano wa meno yao, sio kwamba meno yao huwa yameoza, la hasha. Pengine aidha ni kwa kutokujua kwamba tunatakiwa tusafishe wakati gani, au kulingana na majukumu yetu unakuta watu tunasafisha asubuhi kwa sababu labda asubuhi tunaamka tunaenda kwenye nani, kwenye shughuli zetu, basi ile nani kwenda kuchangamana na watu, mtu anaona labda kama anatoa harufu kinywani, kwa hiyo inabidi aswaki asubuhi. Lakini kwa sisi wataalamu wa afya wa afya ya kinywa na meno, tunashauri angalau mtu aswaki mara mbili kwa siku, asubuhi kama ilivyo kawaida na usiku kabla ya kulala. Kwa nini usiku kabla ya kulala? Usiku kabla ya kulala, mwanadamu unapokuwa umemaliza kula chakula chako cha usiku, ni obvious kwamba baada ya hapo utaenda kufanya nini? Kulala. Na ukiwa umelala, wale bakteria walioko mdomoni unakuwa hawapi usumbufu wowote ule, sababu unapokuwa kwa mfano muda wa mchana hivi mtu anaongea, unakunywa maji, ulimi unazunguka zunguka mle mdomoni, kwa hiyo unakuwa unawapa kama changamoto, unawapa mazingira magumu ya wao kufanya nini? Kufermenti ile sukari ya mabaki ya chakula. Hasa usiku unapokuwa umelala, inacho kwamba unawapa uhuru, sababu ukumbuke kwamba mwanadamu anapokuwa amelala anakuwa hafanyi shughuli yoyote ile. Kwa wale bakteria wanakuwa huru kufanya chochote kile mdomoni. So usiposwaki usiku, yale mabaki ya chakula bakteria watayashambulia vizuri kweli kwa uhuru wao na kwa wepesi zaidi. Sasa at least unaposwaki usiku unakuwa umepunguza yale mabaki ya chakula, na kwa maana hiyo bakteria hata kama watakuwa kwenye shughuli zao zile za kwamba wajipatie riziki yao, wao watakuwa wameshaondoa mabaki ya chakula na hawawezi wakafanya chochote. Unaposwaki mswaki wa usiku unakuwa na maana kubwa sana. Wa asubuhi kwa ajili ya kupunguza labda harufu ya kinywa nani mdomoni, nani harufu ya mdomoni, ili unapoenda kuchangamana na wenzako at least usiwape disturbance na wewe mwenyewe usijihisi nini aibu kwamba labda mdomo wangu unatoa harufu. Lakini mswaki wa usiku ule una maana kubwa sana kupunguza mabaki ya chakula, hivyo kuwapa ugumu bakteria kuzalisha ile acid ambayo itasababisha meno kuoza. Tumeishi kwenye jamii, sababu ukiangalia masuala ya kiuchumi inawezekana labda kijamii zetu bado hazijawa nani sana. Tumeishi kwenye familia ambazo miswaki tulikuwa tunafikiri kwa ni aibu. Mswaki kama mswaki sio issue sana, japo inaweza ikawa issue, lakini kama unaweza ukautumia vizuri kuhakikisha kwamba unatoa mabaki yote ya chakula, it's fine, ni nzuri. Lakini kwa mswaki madukani imetengenezwa kwa usahihi zaidi kwa kuzingatia na mahitaji ya mdomoni, hivyo inampa mtumiaji urahisi zaidi wa anapokuwa anafanya nini, anapokuwa na swaki. Lakini unaweza kutumia mswaki wote ule kama utakuwa comfortable na utakuwa na uhakika kwamba nitaondoa mabaki yote ya nini, ya chakula mdomoni. Kama utaweza kufanya hivyo, tumia mswaki wote. Lakini mswaki wa madukani, hii artificial nani, hii miswaki ya artificial kwa mfano kama hapa, imetengenezwa kwa kuzingatia nani anatomy ya mdomoni, hivyo mtumiaji inampa urahisi zaidi anapofanya nini, anapotumia. Sijui kama nimejibu kwa usahihi. Njia ambayo wengi tumezoea ni hii ya kufanya hivi mswaki, kwamba unakuwa unaenda kwa urefu, tunaita horizontal method. Unaona?
Ndio.
Sasa kila njia ina uzuri wake, lakini pia ina changamoto zake. Mtu unapokuwa na swaki hivi, katikati ya jino na jino hivi inakuwa ni vigumu kufanya nini?
Mabaki ya chakula. Sana sana unakuwa unahamisha mabaki kutoka na hizi sehemu ambazo unazifikia kwa mswaki, unazileta sehemu za katikati ya jino na jino. Hii inakuwa ni changamoto yake ya hii njia. Changamoto nyingine ni kwamba mtu anapokuwa na swaki hivi, mara nyingi hizi fizi zinakuwa zinapanda juu, anazifanya kuwa dhaifu. Na kama unavyojua wengi wetu wote tunatumia nguvu sana katika kupiga nini? Mswaki. Sasa unapokuwa unatumia nguvu, hizi fizi unazifanya kuwa dhaifu, na matokeo yake zinakuwa zinapanda juu. Sasa zinapokuwa zinapanda juu, ile sababu fizi zina kazi mbalimbali, moja wapo ni kulishikilia jino. Sasa inapokuwa inapanda juu hivi, ule uwezo wako wa kuishikilia jino unakuwa unafanya nini? Unapungua. Na mwisho wa siku unaweza kushangaa baada ya muda unakuta meno yako yanakuwa legevu. Changamoto nyingine ya hii njia, kwa wale tunaoswaki kwa kutumia nguvu sana, unaweza ukajikuta unalichimba jino lako. Kuna baadhi ya watu ukiwaangalia, baadhi ya meno unakuta haya humu vimechimbika, kuna vishimo shimo, na hii inasababishwa na nini? Na mswaki. Kwanza mtu anatumia nguvu kuswaki, na kingine ni hii njia. Njia nyingine tunasema ni vertical method. Unakuwa unashusha, unashuka hivi, unafanya hivi. Kwamba unaanzia kwenye ufizi, unakuja chini hivi. Ni njia nzuri, lakini wengi wanashindwa kuitumia, wanasema kwamba ni njia ngumu. Uzuri wake ni kwamba hata kwenye hizi sehemu za jino, za katikati ya jino na jino inaweza kufanya nini? Ikatoa mabaki. Tofauti na hii. Hii inakuwa inatoa mabaki huku inayaleta hapa katikati ya jino na jino. Tunasema kwamba interdental space. Lakini hii hapa inahakikisha kwamba inatoa sehemu, unaswaki jino baada ya jino. Sio kama tu kwamba una, hapana, fanya jino baada ya jino. Taratibu. Shuka, unashuka, unashuka. Unamaliza. Ukimaliza hapo unaingia kwa ndani. Hivyo hivyo. Naenda. Ukimaliza hapo unasafisha hapa, unasafisha hizi sehemu za kutafunia. Unasafisha. Ukimaliza unashuka chini na penyewe. Nje, nje unasafisha, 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 unamaliza unaingia kwa ndani tena. Unasafisha. Baada ya hapo unasafisha na kwa juu. Hiyo inakuwa ni njia nzuri zaidi. Ukimaliza hapo sasa unasafisha na nini? Na ulimi, sababu ulimi na wenyewe umekuwa ukitunza mabaki mengi ya chakula na una bakteria wa kutosha wale mdomoni. Ulimi unabeba bakteria wengi. Mtu anaweza kaambia kwamba mbona naswaki kila siku lakini mbona mdomo wangu bado unatoa tu harufu. Ukija kumwangalia ulimi unakuta ulimi ni mchafu. Hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo usafi wa kwamba mswaki kusafisha tu meno unakuwa haujakamilika kabla hujasafisha nini? Ulimi. Njia nyingine ya kuswaki ambayo tunasema kwamba ndio njia nzuri zaidi, tunasema ni circulatory method. Unakuwa kama unazunguka zunguka, unachora kama duara duara hivi. Kwa mtu ukiweza kuiadapt hii njia, ni njia nzuri zaidi, na lazima unaweza ukashuhudia hata mimi ninavyofanya. Yaani unakuwa na uhakika kwamba jino lote limesafishwa na kwenye hizi interdental space, kwamba katikati ya jino na jino.